Refresh.
Lakini let's switch on the other side ambapo tupo na Abbah Process leo amepita kwenye refresh. Lakini one thing that tumezungumza naye ni kuhusiana na hii mada ambayo inaendelea sasa hivi, wengi wakizungumzia kuhusiana na ile sound ya Bongo Flava, the natural sound, our original sound, sasa hivi kama imepotea, na watu wengi sana wana focus, au wasanii especially wana focus sana kwenye miziki ya nje kama mapiano, sijui nyimbo za Kinigeria and stuff like that. And wengi wanawalaumu maproducer actually, ndo watu, kwa sababu wao ndo watu ambao wanatengeneza hizi kazi na ndo wako behind hizi beats ambazo zinakuwa zinatengenezwa studio. So wengi wanaangushia lawama zao kwa producers kwamba wanashindwa kuwa wabunifu, wanashindwa kuwa creative, wanashindwa kuipambania sound ya Bongo Flava iweze kufika mbali zaidi.
Muziki ni biashara, unajua. Kwenye kila biashara kunakuwa kuna matoleo mapya kwenye biashara ambayo wateja wanakwenda kuangalia kwenye hayo matoleo mapya. Kwa mapiano ni toleo jipya kwenye biashara ya muziki Afrika, tunasema hivyo. So kwenye dhana ya wafanyabiashara kufanya muziki wa kibiashara ili biashara yao kwenda vizuri, ni lazima tufanye hiyo moja. Lakini pili, amapiano is an African sound, ni sound ya Africa. Kwa still kwenye kusupport muziki wa Afrika kwenda duniani, tunakuwa tumekaa kwenye positive way, tumekaa kwenye kusupport muziki wa Afrika kwenda duniani. Umeelewa vizuri. Lakini tatu, hii African sound amapiano ikionekana Marioo amefanya African sound, okay, wewe uta name kama kwamba ni amapiano ni muziki wa South Africa, lakini the end of the day utarudi nani kafanya? Kafanya msanii nani? Marioo. Marioo kutokea wapi? Tanzania. So still bado atakuwa ame represent taifa kwa njia hiyo. Lakini narudi tena nyuma kwamba amapiano ni African sound. Lakini pia huu sio muziki wa kudumu kusema kwamba Marioo anafanya amapiano mwanzo mwisho. Ukiangalia kuanzia mwanzo anaanza Marioo mpaka leo hii, ana nyimbo zake ambazo kishazifanya ambazo sio amapiano. So it means amapiano ni nyimbo tu, ni msimu tu wa biashara unapita. Kama vile wewe mfanya biashara, mkulima, unalima maharage, unalima nini, kuna mazao yanakuja, tikiti maji. Tikiti maji inauzwa sana sokoni sasa hizi. So unaingia huko, unalima tikiti maji ili kibiashara iwe poa kwenyewe kama mwekezaji na vitu kama hivyo. So bado tupo kwenye Bongo Flava. Bongo Flava ni ya kwetu na tunaikuza kwa namna moja au nyingine. Tunatia nguvu kwenye Bongo Flava, lakini kama unapokuja kama hivyo muziki wa kibiashara, tunaingia, tunaonyesha ukubwa wetu sisi kama Watanzania, tunaweza kubadilika kwenye vyovyote. Tunaweza tukafanya hivi, tunaweza kufanya vile, tunaweza kufanya hivi. Hatujilimit kwa sababu this is business at the end of the day. The end of the day this is business. So tuna kila namna ya kufanya biashara yetu kuuza. Tunaelewa vizuri. So sometimes ku risk, kujaribu sound mpya sio kitu kibaya kwangu mimi, sio kitu kibaya, yeah. Kwa sababu bado ita represent Africa. Kwa sababu mimi siko kwenye ku represent Tanzania tayari. Kwa sababu Tanzania tayari we are big. Mimi Abbah najulikana Tanzania nzima, East Africa tayari ni Abbah. Kwa sasa mimi nina shauku ya kukua Afrika na dunia kiujumla. Kwa hiyo lazima nifanye kitu ambacho dunia inaangalia sana kwa sasa hivi. Dunia inaangalia nini amapiano? Nafanya.
Okay, so aside from that pia baada ya Naanzaje ya Diamond Platnumz kuachiwa rasmi, moja kati ya comments za watu tukija kwenye upande wa sampling, mambo ya kusample beats, moja kati ya comments za watu wengi sana ni kwamba hii ngoma beat yake imefanana na baadhi ya ngoma ambazo tayari zimeshatoka, ikiwemo Number One ya Rayvanny featuring Zuchu, Such Kind of Love ya Otile Brown, For You ya kwake Marioo na nyingine nyingi ambazo zimekuwa mentioned. Sasa Abbah Process ana ushauri wake kidogo kwa maproducer wenzake ikija kwenye upande wa kusample beat au kwenye upande wa kucopy na nini. What does he have to say? Hebu tumsikilize.
Nadhani tuongeze tu ubunifu kwenye kazi, kwa sababu ubunifu, tofauti wa vitu ndio unatengeneza ukubwa wa vitu. Kwa hiyo tuongeze ubunifu wa vitu ili tutengeneze vitu vyetu. Kwa mfano nataka kutolea mfano mimi sipendi kufuata trend sometimes. Kwa sababu naamini trend inaweza kunifuata, na ndio maana natengeneza magoma mengine, watu wanafuata sound, natengeneza magoma mapya kila siku. Kwa sababu sipendi kufuata trend sometimes, inapotakiwa kutokufuata. Lakini inapotakiwa kwamba naona feeling yangu imenituma niende huko, nafanya bila kuangalia kwamba kuna nini. Lakini ni vizuri kuchukua muda wetu na kutengeneza vitu vipya ambavyo watu wataangalia katika jicho la kisanii, katika jicho la ubunifu, wakapata sound mpya na vitu kama hivyo. So maproducer wenzangu nawaita upande wa Tubuni vitu vipya tufanye, lakini tusifanye vitu kwa sababu tunaforsia kufanya, kwa sababu eti watu wana claim sijui nini, kwa sababu music ni feelings. Huwezi kumlazimisha mtu afanye kitu, lakini universe inaweza kumdrive mtu feelings na vitu kama hivyo akafanya kitu ambacho wewe ukakishangaa kwa sababu wewe ni presenter, sio nani akashangaa. It's all about time. Universe ndo ina control time na kila kitu. Kwa hiyo ndo point yangu, kama unaelewa utanielewa. Hatutaki kujipush, kujiforce kwamba inabidi time, universe, feelings zinaweza zikatudrive sisi kwenda sehemu. Kwa sababu mimi napenda kitu kizuri. Nikifanya kitu kizuri tu wewe utakipenda, kila mtu atakipenda.
Refresh.